Star wa muziki nchini Tanzania na CEO wa WCB na Wasafi Media Diamond Platnumz ameweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kati ya msanii wake wa zamani Harmonize na msanii wake ambaye kwa sasa anafanya kazi chini ya lebo hiyo, na yeye pia amefungua lebo yake, anafahamika kwa jina la Chui Rayvanny Vanny Boy, mtu mbaya, au sio? Tunafahamu kwamba Harmonize na Rayvanny wamekuwa na nivuta nikuvute, na hili swala limepelekea mpaka kupelekana polisi. So Diamond akiwa kama baba wa watoto hawa wote wawili kwenye muziki ameamua kutoa neno kwa kile ambacho kinaendelea, au sio? Hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukusanua mengi kuhusu burudani. Ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Utakuwa umetisha zaidi. Nikumbushe tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bwana Diamond Platnumz amepiga story na refresh ya Wasafi TV. Ilikuwa ni masaa machache tu, dakika chache tuseme hivyo, kabla ya kuondoka Tanzania kuelekea huko nchini Afrika Kusini, ambapo ataweka kambi kwa muda wa mwezi mmoja kwa ajili ya kufanya maandalizi ya albamu yake mpya ambayo inatarajia kutoka mwaka huu 2021. Sasa katika moja kati ya maswali ambayo aliulizwa Diamond Platnumz ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kati ya Harmonize ambaye ndiye alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa kwenye record label yake ya WCB na msanii wake mwingine Rayvanny ambaye wamekuwa na nivuta nikuvute sana kutokana na issue nzima ya Kajala Paula. Tunafahamu kwamba kwa mara ya kwanza Harmonize alikuwa mbele kuhakikisha kwamba baby mama, mpenzi wake Kajala anaweza kufuatilia ile sakata la mtoto wake Paula na Rayvanny ambao lilivuja sana mtandaoni kwamba walikuwa wanaonekana kwamba walifanya vitu vya faragha kwenye hadhara. So ilikuwa ni msala mkubwa sana, na Harmonize alionekana kituo cha polisi na nini na nini, watu wakaanza kummind Harmonize kwamba kwa nini unafuatilia hili swala, huyu ni msanii mwenzako, kwa nini unafanya hivyo? Na manager wa Diamond Platnumz Sallam SK alifunguka kwamba panya anataka kuona kwamba mwenzake amefungwa. So na mwisho wa siku kesi ikaisha, Rayvanny akamwomba radhi Kajala, mambo yakaisha. Na juzi kati tunaona tena la Harmonize limetokea, Rayvanny akaposti pia kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, mambo yakawa mengi sana, watu wakaanza kumshambulia Harmonize kwa kile ambacho amekifanya baada ya kudaiwa kwamba alikuwa anamtaka kimapenzi Paula, msichana ambaye of course ni msichana bana, sio mtoto Paula, ni msichana ambaye kweli ana mvuto sana. Wakati Harmonize anatoka na Kajala, huku kwa upande mwingine alikuwa anamhitaji nani? Paula, kwa mujibu wa kile ambacho kilikuwa kinasemekana kwenye mitandao ya kijamii. So kuna picha chafu zikavuja pia. Baada ya hizo picha chafu kuvuja, tunamwona Rayvanny ameenda kituo cha polisi, lakini pia Baba Levo kituo cha polisi, Juma Lokole kituo cha polisi. Sasa Diamond Platnumz amesema kwamba hawa watu wanatakiwa kuwa na ushindani wa kibiashara tu, ushindani wa kazi, kuliko kuwa na ushindani huu ambao wanaofanya wao sasa hivi ni ushindani ambao hauna maana. Akatolea mfano issue nzima bifu yake kati yake na ALIKIBA. Wawili hao wamekuwa na upinzani wa kimuziki kwa muda mrefu sana, miaka mingi sana, na mpaka sasa hivi hawajawahi kupelekana polisi hata siku moja. So naambia kwamba wafuate mfano wa ALIKIBA ambaye yeye na ALIKIBA ambao wao ni kama kaka zao, jinsi ambavyo walikuwa wanashindana kimuziki, hawajawahi kupelekana polisi. So Diamond Platnumz ametoa somo kwa wawili hawa ambao kwa sasa wamekuwa ni paka na chui, yani mambo yanakuwa sio kabisa, yani sio paka na chui, chui na paka, hivyo hivyo. Unaweza kumsikiliza hapa kidogo Diamond Platnumz akifunguka kuhusiana na hili la Harmonize na Rayvanny kuingia katika mgogoro mpaka kupelekea kupelekana polisi. Mimi naitwa Ricky Kiselele San, lakini pia nikwambie tu Diamond Platnumz yuko South Africa kwa sasa, yuko ameenda kumtembelea Zari nyumbani na amekutana na watoto wake, au sio? Mengi utayaona hapo mbele kwenye video hii, au
Mimi ukiniambia naweza kusema ni hatua za mpito ambazo watu tofauti tofauti wanapitia, ma celebrities mbalimbali wanapitia, wanamuziki, wacheza mpira na kandanda, yani kila mtu anapitia hatua hizo. Cha muhimu tu ni kuendelea kuwaelekeza, kuna muda utafika wataziacha. Labda kwa mimi tu personal tu ni washauri kwamba tafurahi sana nikiona wanashindana sana kwenye kazi. Kama nimependa nilivyoona yule Maluma anamuomba afanye naye collab, huyu naye anafanya collab na yule Longomba. Unajua ni mambo kama hivyo, washindane, huyu si ma huyu views zake ngapi, huyu na huyu mwenzie naye amuoneshe zangu hizi, si subscribers ngapi. Yani washindane katika ufanyaji wa kazi, wasishindane kwenye mambo mengine. Si kisikia tena mara sio wanapelekana mapolisi mara manini. Sio kitu ambacho nilisema bado niliwafunza hicho. Sio kitu ambacho nimewafunza. Ukiacha hivyo, Hata pia akiangalia mifano kwa sisi, ukitazama hata kwa sisi kama kaka zao, mimi na ALIKIBA, ye kusikia siku na mambo kupelekana mapolisi mahakamani, tutakuwa tunashindana tu kwenye masuala ya kazi na nini. Nafikiri ndio vitu ambavyo washabiki wanataka kusikia, ndio vitu ambavyo nchi hasa vinataka. Tunataka maendeleo ya muziki au vipi, kazi zifanyike, na mimi nawatakia kila la heri, tutafanikiwa. Kila kitu wana nafasi nzuri, so wazitumie nafasi zao wafanye mambo ambayo hata rais, serikali inajivunia, nasema yes, tuna vijana.
Fine.
A giant egg from a real dinosaur.
It will kill you. It will kill you.
But where can we find the dinosaur? Because they are not exist. Can you find them in South Africa at the mall?
Because they're real.
They are real. What I buy you all? Titan. Is that the name of that cartoon? Are those your, yes.
Can you buy those toys?
Are those your favorite?
I want to be the little rabbit.
You want to be that cartoon?
You wanna be? You want to?
You see what the controller?
I said a full video game
Mm-hmm.
and a computer.
Mm-hmm.
A real computer.
A real computer.
I want a big.
Yeah.
Really? You're not even greeting.
Okay.
What is this?
What is this?
Tippy, Tippy, Tippy.
You see this toy? Okay.
Is this your new butter?
Pick them up. You will die.
But just dinosaurs. Yeah, they can kill you.
So where can we find?
You can bust to the liver. There can be some dinosaurs. Then they'll kill you.
Where can we find? They will kill me.
Yeah.
Where can we find the real dinosaur?
They'll kill you.
I'll beat them up. All of them.
Real computer.
You want a real big computer?
I also want a big computer.
Big computer. Do you know how to use it?
Yeah.
I'll buy you.
I can delete games on it.
Mm-hmm. I'll buy you the item computer.
And what are you doing?
Oh, he's so happy.
Mm-hmm. What?
You were not here.
Mm-hmm.
Yesterday so long. We were outside the whole time.
Are you guys happy? Are you guys happy?
Happiness?
Yeah.
Did you guys eat?
Yeah.
What did you guys eat? Yeah. Yeah.
Yeah.
Karibu guys, karibu.